Ndilo nalokutana nalo hapa wakati naingia katika banda hili la taasisi yetu kubwa sana ya Bima Tanzania. Mrembo, habari yako?
Salama, habari za mchana.
Nzuri sana. Unaitwa nani?
Naitwa Maria Mohamed, afisa masoko kutoka Shirika la Bima la Taifa, NIC Insurance.
I say. Hili ndio banda la NIC. Ukifika wakati unaingia mlango mkuu hapa, wao usipate tabu. Unapoingia tu mlango mkubwa hapa ndani, basi upande wa kushoto ambapo pia inatazamana na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara, ofisi kuu, hapa tukutana na taasisi yetu ya NIC, Shirika la Bima ya Taifa NIC. Hongereni sana, banda zuri.
Banda zuri sana, tumejitahidi sana kwa kipindi hichi.
Aise, mengi nimekutana nayo, kuna ISO certificate, kuna super brand Afrika Mashariki, miaka 60, banda zuri kwa kweli. Na ukifika huku bwana, pamoja na mambo yote bwana, ukitaka kujua kuna warembo, we njoo banda ya NIC. Ndicho ambacho nimeweza kushuhudia humu ndani, pamoja na uzuri wake wote, banda lilivyopambwa, lakini pia utakutana na warembo kama unavyoshuhudia. Habari ya saizi?
Salama, karibu.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Zakia Mbonja, afisa bima kutoka Shirika la Bima la Taifa NIC Insurance.
Huduma nimeona nyingi kwa Mtanzania ambaye anatutazama hivi sasa kwenye Channel 10 kupitia kipindi hiki cha SABASABA Special. Labda utuambie na umwambie, umueleze. Huduma ni nyingi, bima ni nyingi. Labda tuanze na bima ipi ambayo unaweza ukamueleza ambayo kwa faida yake yeye anaweza kafaidika kupitia hiyo bima.
Kama ulivyosema tuna huduma nyingi, lakini kwa kuanzia tunaweza tukaanzia na hii bima yetu ya Bima Flex. Hii Bima Flex ni tunaita bima kubwa na ni bima ya magari comprehensive kwa ajili ya wafanyakazi, ambapo mwajiri atakuwa anawakatia wafanyakazi wake. Na hii Bima Flex ni kwa tutaingia makubaliano kati ya NIC pamoja na mwajiri kwa ajili ya wafanyakazi wake, na ina faida sana na ni comprehensive na ni tofauti na zile comprehensive nyingine ambazo watu wengi wameshazizoea. Utofauti yake hii bima imeenda tunasema imeenda beyond kwamba kwanza faida yake unaweza ukalipia kwa installment, una malipo unalipa kidogo kidogo. Ni sisi NIC pamoja na mwajiri tutakubaliana utalipa kwa muda gani. Vile vile faida yake inasema loss of use, kwamba ikitokea ajali imetokea, tunampa gari mbadala kwa muda, tunampa shilingi 50,000 kwa muda wa siku 21. Lakini ukumbuke vile vile malipo yetu sisi tunayafanya ndani ya siku 7.
Malipo ndani ya siku 7. Yaani kwa maana yake mimi nimepata ajali, alafu mnanipa usafiri, sio? Gari liko garage yuko na wapi sio? Sio? Natumia ule usafiri huku gari linaendelea kushughulikiwa. Gari ya level au hadhi ile ambayo ilipata ajali au inakuwaje?
Katika hii bima tumeweka kiwango kwamba tutakulipa 50,000 kwa siku kutokana na ile kwamba kama ni pole au kama ni nini, wakati wa gari lako labda liko garage linaendelea na service nyingine kwa ajili ya kurudishwa katika manani yake, au wakati huo malipo yakiwa yanaendelea kufanyika huko.
Na kwa mfano mnasema mwajiri ndio ana gharamia hii, mnaingia mkataba na mwajiri. Hii picha yake ikoje? Ni kwamba mimi gari langu mwajiri ndio analipia bima au inakuwaje?
Wafanyakazi watakuwa wanazilipia, lakini kwa kupitia mwajiri wao. Ina maana kama watakuwa wanakatwa kwenye mishahara yao kwa kupitia mwajiri wao. Watakuwa wanakata kwenye mishahara yao kwa kupitia mwajiri wao, sio wao direct waje NIC, hapana. Sisi tutachukua mishahara yao kwa kupitia kwa mwajiri wao.
Kwa maana zile gharama ile kiasi cha bima ambacho amekatia kwenye gari lake mwajiri, mwajiriwa yule mwajiriwa, mwajiri yeye anajumlisha watu wote alafu anawalipa nyie, sio? Kwa mimi hapa labda nitakuwa nakatwa kidogo kidogo na mwajiri, si ndio?
Ndio kabisa.
Lakini mwajiri anaweza kalipa kwa mkupuo kwenu au kidogo kidogo.
Anaweza pia akafanya hivyo. Anaweza pia akafanya hivyo.
I see. Na kwa muda gani? Au inategemea mnapanga kwa muda?
Tutakubaliana kati ya sisi na mwajiri ile ilipo miezi 6, miezi 3, inategemea sasa.
Ni kuanzia ni ile bima ya juu kabisa ya mwisho au hata bima hii third party au?
No, hii ni comprehensive tu. Kwa ajili ya bima kubwa tu. Ndio maana tunaita bima kubwa. Hii ni bima kubwa, magari bima kubwa tu. Haihusiani na third party. Ni magari ya comprehensive peke yake.
Peke yake. Na kwa mfano mnaenda hii kwa kipindi gani au haina muda?
Haina muda, ikifika mwaka ukiisha tunarenew tena, tunaendelea. Kwa sababu ni bima ya mwaka mmoja, mwaka mmoja. Kwa mwaka ukiisha tunarenew tena, tunarenew tena hivyo.
Kwa hiyo maana yake mwajiri lazima akamilishe kabla mwaka kuisha, sio?
Ndio kabisa.
Oh. Gharama nafuu, fidia ndani ya siku 7. Kwa hiyo ndani ya siku 7 kama labda gari imepata ile wanaita total loss wanaita. Na maana ndani ya siku 7 mnamlipa hela zake.
Kabisa.
Kama ni kiasi tu watu wafuate zile taratibu zile.
Afuate zile taratibu, alete zile document kama tutakuwa tunazihitaji. Akishazileta zile document kwa wakati, ndani ya siku 7 kashalipwa pesa zake.
Na wakati huo kama gari la kutengeneza, wakati gari linatengenezwa mnampa gari lingine.
Yes, tunampa gari, tunampa usafiri, hela usafiri 50,000 kwa siku.
Mnampa fedha, sio gari.
No, yeye gari atachagua, tunampa fedha.
Gari anachagua yeye. Kwa maana akiamua kutembea kwa daladala atajijua, ile nyinyi mnampa yeye fedha.
Ila sisi tunampa kama mkataba wetu unavyosema.
Ase hii Bima Flex hii ni yenyewe kabisa. Na kwa hii ni kwa makampuni tu au hata kama mtu mwenyewe anaweza kaja wa kawaida, yani private, kwa maana mimi naamua nikate Bima Flex. Sio lazima mjiunge mkataba na makampuni na waajiri.
Hii mahususi tumeiweka kwa ajili ya wafanyakazi ambao labda ni kampuni kama hiyo ya serikali au ya private, lakini iwe kampuni, haiko kwenye mtu individual binafsi, haipo.
Oh, individual hamna. No. Jamani umesikia? Kwa hiyo kama una taasisi usipate tabu, unaweza ukawakatia watumishi wako wote kwa gharama ya kidogo kidogo, yani ya kudunduliza wanaita. Sio ile unajua premium zinakuwa na gharama, sio? Kwa hiyo maana yake unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo kila mpaka mwaka kabla ya mwaka. Mna miezi 6 eh?
Miezi 6.
Okay.
Kwa muda miezi 6.
Unaona miezi 6 tu. Bima Flex, bima kubwa ya ukweli, gharama nafuu, fidia ndani ya siku 7. Hawa ndio bima. Hili Linda Mjengo ni nini?
Hii Linda Mjengo ni bima kwa ajili kama inavyosema yenyewe Linda Mjengo, kwamba ni bima kwa ajili ya makazi yetu au ni bima kwa ajili ya nyumba, ambapo sasa wanajua watu wengi ni hatuna elimu ya bima za nyumba. Kwa hiyo wengi tunajua at least elimu ya magari.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tunavyoona magari bei na tunahisi na nyumba pia ni bei vile vile. Lakini Linda Mjengo kwa mfano nyumba milioni 100, mtu analipa 177,000.
Wacha usinitanie. Yaani mimi nimedumbukiza milioni 100 uwekezaji afu nalipa shilingi 100,000.
177,000 unalipa kwa mwaka mmoja. Nyumba yako ikipata tatizo lolote, kama limeharibika kwa mafuriko, imeharibika radi, limeungua moto, sisi tunakulipa milioni 100 yako. Wewe umetupa 177,000.
Wacha bwana wewe. Sasa wewe si watu si watatu, si tunataunguza nyumba makusudi au? Inakuwaje? Kwa nini hivyo?
Hawezi kuunguza nyumba makusudi kwa sababu kuna process tutakuwa tunazifanya endapo nini tatizo litatokea. Kwa hata kama ukifanya ukiunguza kwa makusudi, sisi tutajua kwamba hii ni makusudi au ulifanya kwa ni bahati mbaya au nimefanya makusudi.
Sasa kwa nini nyumba yako usiilinde rafiki yangu? Hii Linda Mjengo muhimu sana hii Tanzania. Umejenga, umewekeza kiasi kikubwa cha fedha, alafu 100,000 kweli ikusumbue kwa mwaka mmoja?
Kwa mwaka mmoja.
I see, hii ni bidhaa muhimu sana kwa Watanzania. Sasa utaratibu ukoje wa Linda Mjengo?
Linda Mjengo utaratibu wake ni unaweza tuna app tunaitumia NIC Kiganjani, unaweza uka download hiyo app katika simu janja yako, au unaweza ukafika katika tawi lolote la NIC lipo karibu na wewe, then ukajiunga na hiyo bima.
Kwa maana hiyo nyumba labda iwe na nini? Hati nini? Labda si ndio hivyo? Lazima iwe si ndio?
Ndio. Ndio.
Nyaraka muhimu zile.
Ndio.
Kama nini?
Kikubwa tunataka tutakuja kuikagua ile nyumba yako, na hiyo nyumba labda hati sio lazima sana, lakini kikubwa tuwe na tunaita ile insurable interest, kwamba ile nyumba iwe ni yako kweli, wewe ndio unaimiliki. Kwa hiyo then tutakuja kukukatia.
Kwa mfano labda nyaraka ndogo au ya kawaida ipi?
Hakuna.
Zaidi labda wewe mwenyewe uonekane ni wewe na passport na nini kitambulisho fulani hivi, sio? Kama wewe ni wewe ni mnamiliki kwa ndio jina lako.
Ni wewe ndio mmiliki kweli wa hiyo nyumba, basi hamna tena nyaraka nyingine.
100,000 unatoa?
Kama nyumba yako ni milioni 100, unatoa 177,000. Sasa unaweza ukapigia hesabu hapo, kama mimi nyumba yangu labda milioni 30 au milioni 20, kwa hiyo lazima itashuka kwenye hiyo 177,000.
Mnaenda na asilimia zile.
Tunaenda kulingana na thamani ya nyumba yako, na ni wewe mwenyewe ndio utatuambia nyumba yangu ina thamani ya kiasi gani.
Si. Kwa sababu mnalinda nyumba na vilivyomo au mnalinda
Hapana, hiyo 177,000 ni nyumba peke yake ambayo tunasema ni jengo, kwamba Linda Mjengo ni jengo peke yake, lakini ukitaka na vilivyomo ndani hiyo sasa hapo tuna hiyo sasa itakuwa kuna pesa kidogo itaongezeka kwa ajili ya thamani ya vilivyopo ndani. Lakini ukitaka kukata tu mjengo peke yake ndio hiyo 177,000 kwa mfano kama nyumba yako ina thamani ya milioni 100.
Ipate dhoruba yoyote,
Dhoruba yoyote tunakulipa.
Na vile vitu vya ndani unafanyaje sasa?
Ukitaka vitu vya ndani sasa ni unatuambia thamani ya vitu vyako vya ndani, kila kitu kama TV yangu thamani yake kiasi fulani, friji thamani yake kiasi fulani, viti thamani yake kiasi fulani, tutakupigia hesabu ya vile thamani ya vile vitu vyako.
Na mtaviingiza kwenye bima hivi.
Yes, tutaviingiza kwenye bima. Sasa vile hela yake haiwezi kuwa constant kwa sababu kila mtu anajua mwenyewe kitu chake alinunua kwa shilingi ngapi.
Na lazima uwe na nyaraka na nini vitu kama hivyo.
Yes, lazima utuonyeshe kama risiti ya vile vitu ulivyonunua na thamani zake, inakuwa hivyo.
Na watoto, wife mna bima pia au?
Watoto, waifu tunayo, tuna cover tunaita Beam Life.
Ah, hiyo nyingine sasa hii.
Sasa hiyo hao tutaweka kwenye bima ya maisha.
Hawa ndio bima bwana. Sasa tena kuna kitu kimoja yeye nitaongea na mkuu atusaidie. NIC sasa muende mbali zaidi. Watu tunachangisha sana michango ya harusi alafu ndoa siku mbili imeondoka. Sasa tunataka tuingie kule, sio? Fanyeni mpango huo.
Kwenye
Hizi ndoa na nini, bima ya ndoa. Watu wanataka kuachana, umeweka na bima. Mkiachana bima inalipa kidogo, sio?
bima ya ndoa ipo, lakini ni sherehe ya ndoa, sio maisha kwenye ndoa, ni sherehe.
Sherehe. Sherehe ya ndoa.
Kwenye sherehe ya ndoa, sio kwenye maisha ya ndoa.
Sio kwa maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa mna.
Maisha ya ndoa tuna hiyo bima. Ila kwenye sherehe kwamba harusi yangu naitaka iweje, hiyo bima tunaweza tukakupa. Hamna linalokosekana NIC.
Hawa ndio bima. Hili ndio shirika la bima la taifa NIC. Wametimiza miaka 60 jamani. Wana kila sababu ya kujivunia na Watanzania pia kujivunia shirika lao la bima hili la taifa.
Kabisa.
Asante sana. Hili SABASABA SPECIAL. Naitwa Salum Mkambala na niko banda la NIC. Hawa ndio bima.